Sana wa Kenya, mimi naitwa Oria Tibim. Na kwanza kwa hii video yenye naenda kutoa, naenda kufunga compensation kwa sababu kuna wale wajinga wanakaanga hapo kusema vitu negative kuhusu kitu important like this. Na ninataka kusema hivi, leo niko na Bahati, leo niko na Bahati na hii simwachi koo. Leo nataka kumshika koo kabisa hadi nikamate nikwamie. Huyu Bahati anapenda sana kubrag, eh? Anapenda kubrag. Yaani huyu Bahati juzi hapa tu Bahati alikutana na Boondocks. Huyu kijana mwenye ameimbanga kwa Boondocks Gang mwenye anaitwa Mad Dog. Bahati alikuwa na yeye. Na huyu kijana aliambia Bahati ya kwamba man, I'm going through a lot. I'm going through hell. Bahati, huyu Bahati, huyu mwenye anajiita mtoto wa mama, huyu umbwa. Huyu mwenye ako na dreads, huyu jamaa tu wa Rastaman. Ndio nasema. So saa hii kuna boy amekufa. Anaitwa Shalkido. Amekufa kwa accident na pikipiki. So ndio Bahati anatuletea matako yake, ana post ya kwamba huyu boy ashawahi muomba kolabo. Huyu boy alikuwa anataka wafanye kolabo. Then Bahati wewe kama alikuomba kolabo ulifanya nini? Ulifanya nini? So nikiambia Bahati ni matako mutaona vibaya. Si Bahati ni matako. Ye ni matako. Matako ni hii kitu ya nyuma inatowanga mafi. Hiyo ndio kitu Bahati yeye. Hiyo ndio kitu Bahati. Hiyo ndio Bahati nasema. Bana, mi kuna vitu inaniudhi sana hii Kenya. Yaani wa Kenya mbona tunapenda tu maiti sana? Tunapenda maiti sana. Obinna naye alisaidia huyu kijana. Akaenda kwa nini? Akaenda kwa Dignity Furniture. Huyu kijana akasaidiwa. Eric Omondi nayo simpendangi. Hiyo nayo yes, siwezi ongelea juu nitaongea vibaya. Eric Omondi simpendangi hata kidogo. Na anajua the reason. Anajua the reason why simpendi. So mi ningependa tu kuambia Wakenya, tusiassume ya kwamba hatuoni ni Dafube. Tusiassume ya kwamba hatuoni Mad Dog huyu wa Gengetone. Tusiassume. Bahati mwenyewe alishindwa kumanage msanii. Kumanage msanii Peter Blessing. Alishindwa kafukuza Peter Blessing. Yeye na bibi yake huyo Fala wakasema ya kwamba huyu kijana amewaibia. Yes, sisi tunajua tu kumanage huyu kijana ndio iliwashinda. Bwana wa Kenya, tukueni watu realistic bwana. Na tukue watu sober. Tusipende maiti. Wakati mtu ako na shida, tafuta hiyo solution ya kusaidia huyu mtu. Sasa huyu Dafube ametoa wimbo tamu, kila mtu anatembea akisikia. Lakini ukiangalia Dafube mwenyewe anafanya mjengo. Dafube anafanya mjengo. Kwa nini asisaidiwe? Kwa nini asipostiwe akiwa uhai? Kwa nini msimuitishe paybill? Atoe mangoma mingi na mavideo mingi kwa nini? Na the guy is so much talented. So much talented. Eh? Ako very talented. Mbona muulizi mahali Mad Dog ako? Mbona muulizi? Mbona muulizi mahali Peter Blessing ako? Then Bahati anatuletea matako, anasema eti huyu boy alimwombanga kolabo. Kolabo ya matako yako. You must focus. Na kuna kitu Bahati anaweza nifanyia, hakuna. Hakuna hata kidogo. Mimi naambia Bahati, wewe unakuanga na ujinga mingi sana. Ujinga, uko na dole, adole mingi, sijui wewe ni shoga au nini. Huyu jamaa anakaa shoga.
Alinyang'anya Peter Blessing 3 million.
Eh? Alinyang'anya Peter Blessing nini? Alinyang'anya Peter Blessing nyota yake na pesa.
3 million.
Na tunajua. Sasa sisi wa Kenya, mimi chenye naomba musaidie huyu mtu kijana mwenye anaitwa nini Mad Dog. Huyu wa Gengetone, musaidie, mutafute huyo kijana mumtoe kwa street. Bahati alijifanya alipiga kiki naye, Bahati akampeleka kwa supermarket, akamfanyia shopping. Unafanyia mtu shopping na mtu amekuambia analalanga kwa ile kibanda. So kwa ile kibanda kuna gas ya kupika. Unafanyia mtu shopping, mtu amekuambia analala nje, hizi shopping anaenda kupiga, si atakuuza. Kabla uchukue mwenzako upeleke kwa rehab. After kumtoa kwa rehab, utafutie huyu jamaa business ama upeleke huyu jamaa kwa studio.
Arudishe maisha yake ya kawaida. Amuwezi. Mambo tu ni kiki mingi na kuvaa baika za bibi yako. But it's high time you grow up. It's high time ukue mature.
Na kuvaa high,
Kuwa mature, wacha kukuwa mtu kumbafu, useless, idiot, arrogant.
navaa high pants.
Pure hypocrite. Mtu mjinga kabisa sijaiona. Ati mtoto wa mama wa nani? Mama wa nani?
Shosho.
Mimi kuna watu sipendi hii Kenya, kuna watu sipendi na sitawahi wapenda na si lazima niwapende. Mtu kama Eric Omondi, useless. Bahati, useless. Willy Paul, idiot.
Kunia.
Kunia, Maka. I have my reasons. Hao watu nimeita Willy Paul akipitanga hapa Greenspan, akiona watu ana nini? Anafunga kioo ya gari. Ni kama mtu ako hakuna mtu anakuanga busy na wewe my friend.
Alitumia Viagra.
Mimi Willy Paul atanisaidia na nini? Mtu anatomba tomba madem sa akishawatomba na acha huko.
Tumia Viagra.
Tumia akili. Na nani Eric Omondi wewe nao wacha kukonu watu. Siwezi kukurudia eti ulinunulia huyo boy pikipiki. Hiyo those are nonsense. Hiyo huwezi nisaidia. Kununulia mtu pikipiki si eti kusaidia mtu. Wakenya tuache kupenda maiti. Hii ndio kitu nasema. Tuache kupenda maiti. Mimi munasemanga naongeanga vitu za ukweli. Munajua venye mimi naishi. Wana sikudanganyi. Endo angalie kwa clip zangu. Wanasemanga Oria unasemanga sense. Oria tunakupenda. Tunakujali. We ni mtu bright. Lakini munajua venye naishi nini? Munajua venye naeka bundles. Munajua.
Kama wanasaidia Kaluma.
Kazi yenu tu ni kuwafurahisha. Leo namba yangu ni 07. Sio 07, hiyo iko na Fuliza. Namba yangu ni 011 37 93 235. Utaona by kesho hakuna mtu atatuma hata pesa.
Lakini Kaluma
Na wanasema eti mimi wananipenda. Mnanipenda ya nini? Mimi sitaki mtu wa Kenya nipende, mtu asinipende mimi. Mtu mumpende maiti. Mnapenda maiti sana nyinyi. Mnapenda maiti kuliko mtu mwenye ako hai. Sasa huyo kijana amekufa, kila mtu anapost. Anapost. Kwani kitambo huku kwanga na simu? Huku kwanga na simu. So Wakenya, is high time mfocus na mwache kupenda maiti. Mwache kupenda maiti, mwache hiyo ndio kitu narudia, maiti no. Maiti no. Tafadhali maiti no. Mwache kuweka kiki mingi kwa huyu kijana ashakufa. So what? Mwende kukule kwa matanga yake. Kijana alikuwa anaomba usaidizi, hata kuna time karibu ajinyonge, alikuwa anataka kujinyonga. Akanunua hadi nini? Hadi kamba. Hiyo Wakenya walipitisha hivyo. Nothing you did to that boy. So mwacheni tu aende polepole, mwache kumpost, mwache kuweka ngoma zake. Mbona mkuweka ngoma zake kuwa wewe makumbafu nini?
akiwa hai
Mbona mkuweka? Mi mtu asinilete ujinga bwana. Hii Nairobi hata mtu ajui mimi naishi aje, naishi wapi. Na sitaki ujue, huwezi nisaidia. Kumbafu nini? Kwanza Bahati wewe ndio kumbafu mkubwa sana kwa hii group. Kumbafu mkubwa. Ameshinda akionyesha watu pesa. Kuna watu wanalala njaa bro. Kuna watu wanafungiwa nyumba ya serious wanalala nje. Kuna watu wanahangaika.
anatumia DK kufanya kiki.
Kuna watu wanakula miwa ndio wanalala nayo. Ujipawa ndio wanalala nayo. Wewe uko hapo, kuna watu wanakula miwa.